Pasa sauti, mwambie uwe mwaminifu kwenye sadaka. Ninyi walokole mmejawa na kitu kinachoitwa kwa nini, hamjajawa na kitu kinachoitwa uaminifu. Mmejawa na kwa nini. Mkimwona mtu amenunua gari, kwa nini? Anavaa suti kila siku, kwa nini? Anapika wali pale kwake kila siku, kwa nini? Anapendwa na mume wake, kwa nini? Amepata kibali, kwa nini? Toka kwenye kwa nini, tafuta uaminifu kwa Bwana ili Mungu aweze kutetea maisha yako. Kama kuna mtu ananielewa hapo, anasema amen. Utachunguza maisha ya watu mpaka lini wakati ya kwako imekushinda? Pale kwako wenyewe unabahatisha chumvi ya kuweka gararumu, unabahatisha mafuta ya kuweka mboga za majani, unabahatisha sijui viungo vya kuunga chakula, alafu bado unafuatilia maisha ya watu. Nani kakuloga? Ule muda wa kufuatilia maisha ya watu weka pembeni, vaa viatu, fuatilia maisha yako. Maisha yako yanakushinda. Wako wapi watakatifu wanaosema Yesu nisaidie? Utawafuatilia watu mpaka lini? Mwenzako akijenga ya nyumba katoe hela, katoa hela wapi? Akinunua kagari katoe hela wapi? Sijui akienda kopa hela kwenye kikundi atalipwa na nani? Wewe ni Mungu? Amen. Amen. Watu wajue kuna mtu wa maana kapita hapa. Perfume tu inawajulisha mpaka migomba zinakuchapia makofi. Kale ka perfume kako kale. Nywele tu ilivyosukwa, nywele zinasema hapa imekaa kitu cha maana. Uso tu imeandaa inavuta yenyewe, uso inavuta jua, wanasema ile ni kioo au ni nini? Kumbe ni kioo au ni sura ya mtu imetokea. Wako wapi watu ambao wanataka kubadilishwa na Yesu? Sema kwenye sadaka yako, mwambie jirani yako usinzi tu.
Yule dada mzuri, yule kaka mzuri, namba yako naomba.
Unapeleka wapi namba za watu? Ulizo nazo wenyewe huko kwenye simu zimejaa, unapeleka zingine wapi? Mwangalie jirani yako, mwambie ufufuke wewe.